Mkurugenzi mkuu wa TCRA Mhandisi James Kilaba amehimiza uongozi wa TRC kuweka mifumo thabiti yenye viwango kwa ajili ya mawasiliano na miundombinu itakayowezesha watumiaji wengine wa miundombinu hiyo kufanikisha shughuli zao.
Sisi ndio tuliopewa jukumu la kusimamia masafa yanayowezesha mawasiliano ya aina zote. Na hata sasa wanapofanya miradi yao tumewapa masafa kwenye bandi mbalimbali. Kwa mfano tumewapa masafa kwenye VHF, tumewapa masafa kwenye UHF, na sasa wanaongelea masafa ya GSMR. GSMR ni GSM Railway.
Mwenyekiti wa bodi ya TCRA Dr. Jones Kilimbe amesema mradi huo ni mmoja ya nembo ya taifa, hivyo wananchi waiunge mkono serikali kutekeleza mradi huo kwa maendeleo ya nchi yao.
Kwa kujituma zaidi, kwa nguvu zaidi na kwa spidi kali zaidi. Tuendelee kutiana moyo na tunashukuru serikali, tunashukuru uongozi kwa serikali hii kwa kuweza kubuni mradi huu. Maana ni ubunifu mkubwa sana. Sio mradi mdogo, unaambia gharama zake ni dola bilioni 1.8, ni hela nyingi sana.
Ujenzi wa reli ya kisasa umefikia asilimia 42 kwa kipande cha Dar es Salaam Morogoro, wakati kipande cha Morogoro Makutupora kikifikia asilimia 6, ambapo ujenzi huo unatarajiwa kukamilika ndani ya muda wa miezi 10 iliyobaki kwa mujibu wa mkataba wa ujenzi.